Yes, hello, habari ya muda na wakati kama huu, ndugu mpenzi mtazamaji na wewe mwanafamilia wa Hatua TV. Hujambo na karibu katika ulimwengu wa habari, burudani na matukio mbalimbali. Yes, hii ni Hatua TV, sehemu yako sahihi kabisa na murwa ya wewe kupata habari, burudani na matukio mbalimbali. Moja kati ya vitu ambavyo vimemake headline sana ndani ya wiki hii, hususan hizi siku mbili, ni juu ya ndoa ya Ali Saleh Kiba. Sasa jipya limeibuka kutoka kwa mke wake Amina, moja kwa moja kutoka pale nchini Kenya, ambaye amezua gumzo kubwa sana mara baada ya kuwasilisha madai yake ya kudai talaka. Of course, kwa watu wengi ambao walikuwa wanaipenda na kuiombea mema ndoa hii wameumia kupita kawaida. Ni moja kati ya vitu ambavyo kiwanda cha burudani of course kimepata maumivu makubwa sana. Sasa mara baada ya Alikiba kukaa kimya, lakini pia kumuishi mwanae siku yake ya kuzaliwa, tumebahatika kukutana na moja kati ya taarifa kutoka nchini Kenya, nikimaanisha Mombasa, kwa mwanadada Amina, moja kati ya wanawake ambao Tanzania wanaheshimika kupita kawaida, moja kati ya wanawake ambao wamekuwa na mahusiano na celebrities lakini heshima yao imebaki pale pale ni Amina. Na ndio maana hata baada ya hizi taarifa wengi wameshtushwa kupita kawaida, lakini pia wengi wameumizwa na taarifa hizi. So huyu ni mwanadada ambaye amebahatika kujizolea umaarufu Tanzania, lakini pia na heshima. Sasa taarifa inasemekana kwamba mara baada ya kuwasilisha ombi lake la talaka, lakini siku chache baadaye ikawa ni siku ya kuzaliwa kwa mtoto wake, siku ya jana hiyo. Sasa Amina aliandika ujumbe mzito sana ambao nadhani wengi wameuona, lakini pia wameufika, afu kuna jambo limekuja kuibuka mara baada ya ujumbe huo. Sasa kutoka 255 Kenya, kwenye akaunti official kabisa ya Amina ambayo anaitumia kwa jina la Eleanora Analora, ameandika hivi: 3 years ago my life changed. This little boy entered the world and it was never the same again. I was never the same again. Anasema miaka mitatu iliyopita maisha yalibadilika. Huyu kijana mdogo wa kiume aliingia katika ulimwengu na haikuwa sawa tena. Sikuwa sawa tena, yani sikuwa kama zamani tena. It's amazing how much parenting has made me look at my behaviors, my responses, my respective, and it has reminded me of how much we learn and play in this life, and then how much we quench one another along the way. Anasema ni maajabu kidogo, kwa sababu hii kwa kiwango kikubwa cha malezi kimenifanya mimi kujitizama kwa tabia zangu, uwajibikaji wangu, heshima zangu, lakini pia imenikumbusha kwamba ni kwa kiwango gani tunatakiwa kujifunza na kucheza katika mchezo huu wa maisha, lakini pia kujifunza ni kwa namna gani tunagongana na kupishana kadri maisha yanavyozidi kuendelea. Anasema you are a reflection of me, and if I reflect you, then I think it has been the best 3 years I could ever have imagined. Alhamdulillah. Anasema wewe ni kivuli changu, unanipa picha ya mimi, lakini pia nikijitizama kupitia wewe naona nafikiria ilikuwa ni anasema nikijitizama kupitia wewe nafikiri imekuwa miaka bora zaidi mitatu ambayo sikuwahi kufikiria kama itakuwa hivi. Alhamdulillah. By the grace of Allah, may you become a righteous person. Happy birthday my boy, Kian Ali Kiba. Anasema kwa neema ya Mungu ni vema uwe mwangaza mzuri na mtu mwenye amani, lakini mwenye kuangazia dunia. Heri ya siku ya kuzaliwa mwanangu Kian Ali Kiba. Sasa hii ni moja kati ya ujumbe ambao kiuhalisia umekuja kuzoa maneno mengi sana katika mtandao wa kijamii, lakini pia ikumbukwe kwamba Mwanadada Amina alikuwa na posti za mfululizo katika ukurasa wake wa Instagram ambazo zimekuwa zikionyesha kabisa kuwainua wanawake, kuwafungua. Kwa mfano kuna moja anasema you just have to start, anasema it's never too late, hujachelewa. Lakini moja kati ya ujumbe ambao aliuweka tarehe 29 kwenye siku ya kuzaliwa ya mume wake Alikiba, na aliandika hivi: another year around the sun, today we celebrate you. I thank you for making my world possible in one picture. Oh Allah, let him find joy in every circumstances in life. Let him feel confident and ready for the year ahead, knowing that you have an order for his steps and purpose for his life. Amen. Happy birthday, Habi Alikiba. Huu ulikuwa ni ujumbe mzuri kabisa kutoka kwa mwanadada Amina ambaye alimuishi siku ya kuzaliwa mpenzi wake. Ilikuwa ni tarehe 29 Novemba 2021, na huu ulikuwa ni ujumbe ambao ulisambaa karibia katika mitandao mingi sana ya kijamii kwa sababu asilimia kubwa ya watu wanapenda mahusiano yao. Ujumbe kwa lugha ya Kiswahili anamaanisha kwamba ni mwaka mwingine tena chini ya jua. Leo tunakusherehekea wewe na kushukuru kwa kunifanya ulimwengu wangu kukamilika katika picha moja, akimaanisha picha ambayo alikuwa ameipost ikimuonyesha Alikiba akiwa na watoto wake wawili. Anasema, oh Mungu, muache mfanye apate furaha katika kila changamoto anayoipitia katika maisha. Mfanye ajifeel comfortable, ahisi confidence, ahisi ujasiri na awe tayari kwa mwaka mwingine unaokuja mbele yake, huku akitambua kwamba wewe ndiye ulimweka duniani na atambue kusudi lake katika maisha. Amen. Heri ya kuzaliwa Alikiba. Lakini pia akiwa Mombasa, Kenya, tarehe 10 mwezi wa pili aliandika ujumbe mrefu sana Amina, ambao huu ndio ulianza kuonyesha mashaka kabisa juu ya ndoa yake na wengi walianza kuhofia juu ya kitu hiki. Alisema, your self-respect has to be stronger than your feelings, or else you'll find yourself putting up with people who insult your dignity just because you like them. You have to decide that the way people treat you will inform your decisions more than how much you like them. You must respect yourself enough to set high standards for your relationships. And to decide that when people force you to choose between your well-being and them, they will lose every time. You would rather adjust your life to their absence than lower your standards to accommodate their disrespect. Hii ilikuwa inamaanisha kwamba heshima yako binafsi inatakiwa kuwa imara zaidi kuliko hisia zako. Lakini mbali na hapo, utaishia kujiweka mwenyewe katika you'll find yourself putting up with people who insult your dignity, kwamba utaishia wewe mwenyewe kujiweka katika watu ambao wana iharibu ama wanaidharau utu wako kwa sababu unawapenda. Unatakiwa kuamua namna gani ambavyo watu wanatakiwa kukutreat wewe kutokana na vile ambavyo wewe utafanya maamuzi kuliko wao. Haijalishi unawapenda na unawahitaji kiasi gani, unatakiwa heshima yako binafsi iwe ya kwanza zaidi ili kuinua kiwango cha mahusiano yako. Unapoamua kwa namna gani watu waishi na wewe, hautowalazimisha hata wakilazimisha kuchagua kati ya heshima yako pamoja na wao, muda wote watashindwa. Ni vema upandishe heshima ya maisha yako, lakini pia usishushe heshima ya maisha yako hata kama wao hawatakuwepo. Huu ni ujumbe ambao wengi walihusisha moja kwa moja kwamba huenda ndoa haiko salama kwa sababu alikuwa akilalamika mara kwa mara juu ya mwenendo wa mume wake.
Sasa habari iliyopo ni kwamba Ali Salehe Kiba alitoa majibu ambayo pia naye akaja kuleta utatanishi mkubwa sana, na nini kinaendelea pia nitakujuza hapa hapa. Kaa karibu na YouTube channel yako, na haya ni machache kutoka Mombasa nchini Kenya kwa mwanadada Amina ambaye ni mke halali wa Ali Salehe Kiba. Mpaka muda na wakati tunapokutana hapa hapa Hatua TV, usisahau kusubscribe na turn on notification kwenye YouTube channel yetu, lakini pia kualika ndugu jamaa na rafiki. Hatua TV with you everywhere.